Cha kwamba ndani ya mtu huyu kuna uweza ambao mamlaka ya kuzimu haiwezi kuwa juu yake. Yesu Kristo alisema alipokuwa na wanafunzi wake katika Mathayo sura ile ya 16 akasema, nami nitalijenga kanisa langu. Mstari ule wa 18 alimwambia, anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa juu ya mwamba huu, mwamba gani? Kuna watu wameinuka na dini ya kwamba Petro ndio mwamba, kwa hiyo yeye ndio akawa mtume wa kwanza. Kwa hiyo wakaanza kufata mababa wengine kwa majina yao, Baba Peter, Baba Paulo, baba hivyo, kwa majina yao, kwamba yeye ndo alikuwa ni mwamba. Petro hakuwa mwamba, Petro alikuwa ni mwanadamu tu, lakini ndani ya Petro ndio kulikuwepo na roho, ile roho iliyoingia ndani yake na kutoa ufunuo wa kwamba huyu Yesu ni nani. Yesu alikuwa anatoa maelezo, anauliza swali kuhusiana na nani anaweza akatambua mimi ni nani. Mimi ni Yesu. Sasa hivi mkiniona katika mwili huu wa damu na nyama, tunakula pamoja, tunatembea pamoja, lakini nani anaweza akajua mimi ni nani? Kwa maana ya katika roho, utambulisho wangu mimi ni nani? Kwa hiyo ile roho, hakuna ambaye angeweza kufunua kwamba Yesu ni nani mpaka iwe ni roho iliyotoka kwa Mungu. Hiyo roho iliyotoka kwa Mungu ndiyo iliyoweza kufunua hicho ambacho Mungu alikuwa amekificha ndani ya huu mwili wa mwanadamu huyu ambaye aliyevaa mwili wa mwanadamu huyu aliyeitwa Yesu, ili kumbeba Mungu ndani yake. Kwa hiyo roho ya Mungu ikasema hayo ndani ya Petro, na ndio Petro akasema, nami ndio Yesu akasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Wewe ndiwe Petro. Akumwambia wewe ndiwe mwamba, wewe ndiwe Petro, na ndani yako wewe kulikuwa na kitu ambacho ukijua. Sasa anasema na juu ya mwamba huu uliosema hayo, huu uliotamka hayo, kwa sababu ni roho iliyotoka kwa Mungu. Katika mwamba huo nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu Kristo alikuwa anasema habari za rohoni pale, ya kwamba habari za rohoni zitokanazo na uzao ambao leo tunaona kwa nini Mungu alimwambia Ibrahim atoke kule kwao, yani Abrahamu wakati huu atoke kwao, kwa watu wa kwao, aende mpaka mahali atamwambia, ili hapo mahali ndipo atakapombariki, kwa sababu alikuwa anaweka sasa utengano kati ya roho iliyokuwa inatenda kazi kwa Abrahamu na roho anayotaka itende kazi ndani yake itokayo kwake. Kwa hiyo Abrahamu aliumbwa kwa upya. Utanielewa tu hicho Kiswahili kwamba aliumbwaje na yeye alikuwa bado yupo. Aliumbwa kwa upya kwa maana ya mtu wa rohoni ndani yake Abrahamu. Ndio maana Abrahamu alibadilishwa jina akaitwa Ibrahimu, na Sarai akabadilishwa akaitwa Sara, kwamba Abrahamu angekuwa baba wa uzao na Sarai akawa mama wa uzao wa Mungu. Shetani angepita kwenye jina. Ndio maana leo tunaona iko nguvu na kwenye majina tunaoitwa yamebeba uhai, uhai unaotoka katika ufalme mmojawapo. Sasa Mungu alimbadilisha majina kwa sababu ile roho ambayo ilikuwa inawekwa sasa kutenda kazi kwa Ibrahimu isingeweza kutenda kazi kwa Abrahamu, kwa sababu Abrahamu alikuwa ndani yake iko roho isiyo ya Mungu inayotenda kazi kwa sababu ya kuabudu miungu ya baba zake. Kwa hiyo Mungu alifanya uumbaji mpya pale, incarnation, uumbaji mpya kwa Abrahamu.
Abrahamu akawa sio yule aliyekuwa kwao Uru wa Kaldayo. Abrahamu alipofika katika eneo lile lengine akabadilishwa. Yule akawa ni Ibrahim, ni mtu mwingine, kwa sababu roho iliyokuwa inakaa ndani ya Ibrahim sasa sio roho iliyokuwa inakaa ndani ya Abrahamu. Roho iliyokuwa inakaa ndani ya Abrahamu ni roho iliyokuwa imetoka kuzimu kwa shetani, ndio ilikuwa inatawala. Lakini sasa Mungu akabomoa ile roho, akapanda mbegu mpya ndani yake, na Ibrahim sasa akawa chanzo cha uzao wa Mungu. Na Yesu Kristo hapa anaposema ya kwamba wewe ndiwe Petro, kwamba yes, wewe ni Petro, lakini katika mwamba huu ninalijenga ama nitalijenga kanisa langu juu ya huo mwamba, kwamba kanisa litazaliwa, litazalishwa, litajengwa. Foundation yake ni roho itokaye nayo na Mungu. Foundation yake ni Mungu. Ndio maana Petro anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika kwa sababu chanzo cha wokovu wetu ni Mungu, na roho wake akaa ndani yetu. Anatakiwa akae ndani yetu kwa sababu tumezaliwa na mbegu isiyoharibika, tumetokana na mbegu isiyoharibika. Sisi ni wa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo roho ya hiyo mbegu iliyobeba uzima wa hiyo mbegu inakaa ndani yetu sisi ambao tunamkiri Kristo na kusema Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeona Yesu anasema hilo kanisa analojenga la kwake, yani kanisa lake. Mimi ni mali ya Kristo, wokovu wangu mimi ni mali ya Kristo, maana yeye ndiyo kichwa cha kanisa. Waefeso amesema sura ile ya kwanza mstari wa 22, kila kitu kikawekwa chini ya miguu yake, yeye Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Na hivyo vyote vimewekwa chini yake ni kwa ajili ya kanisa. Sasa kuna kitu hapa mimi naita ni kuna jiografia ya kiroho, kuna sayansi ya kiroho, kuna historia ya kiroho, na kuna fizikia ya kiroho, na kuna mathematical ya kiroho. Kuna mahesabu ya kiroho ambaye hatuwezi kuyakataa na hatuwezi kuyakimbia na hatuwezi kuyabadilisha. Mahesabu ya kiroho ndio hayo tunaona Mungu alianza nayo kutoka huko. 1 plus 1 is equal to 2, and 2 plus 2 is equal to 4, and 4 plus 4 is equal to 8, 8 plus 8 is equal to 16, 16 plus 16 is equal to 32. Hayo ni mahesabu. Sasa Mungu anatembea na hayo mahesabu yake ambaye jawabu lipo. Kwa hiyo Mungu habahatishi. Tunaona sasa ule mkondo jinsi ambavyo unavyotembea kutoka kwenye kiuno cha Ibrahimu alivyoambiwa toka, aliumbwa kwa upya. Roho iliyokuwa inakaa ndani yake ikaondolewa, ikaondolewa na jina na kila kitu, yaani hakukuachwa kitu, ikaondolewa. Akapatikana Ibrahimu ambaye alikuwa ni mpya. Mahesabu ya Mungu yakaanzia hapo katika kulijenga taifa, kuzalisha taifa lake. Mahesabu ya Mungu yalianzia kwenye kiuno cha Ibrahimu, kutokana na mbegu iliyozaliwa ama itokanayo na iliyozaliwa na roho ya Mungu baada ya incarnation, baada ya kuumbwa kwa upya, baada ya kubadilishwa. Kwa hiyo roho ya Mungu akakaa, akawa ndani ya Ibrahimu. Uzao mpya ukaanzia hapo wa nani? Wa taifa la Israel, ambapo ndio Mungu akalichukua lile kama taifa yake. Kwa nini lilichukua kama taifa? Kwa sababu chanzo ni roho wake.
Chanzo ni yeye, msingi ni yeye. Taifa lile limezaliwa kwa sababu ni msingi, umetokana na msingi ambao ni Mungu. Tumeona ni namna gani sasa tunafika huku sasa kwenye Mathayo. Huyu Yesu anasema nalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Milango sio zile gates, ni mamlaka. Malango ni mamlaka, kwamba kanisa analolijenga ambalo tumeona chanzo chake kimeanzia wapi sasa, ndio tunajua sasa, ama ndio tunafahamu kwa nini Mungu alianzisha lile taifa, kwa sababu ya kupata uzao wake ambao usingekuwa disturbed wala distracted na shetani, wala kuwa destroyed, usingeharibiwa na shetani, kwa sababu tayari mbegu inakaa pale. Sasa ndio maana yale makabila 12 watoto wa Yakobo wale ndio wakachaguliwa, wakachukuliwa kuwa kama malango, mamlaka, kwa sababu wale ndio mamlaka, mwanzo wa mamlaka ya kiungu katika taifa ambalo Mungu alilizalisha, alilizaa, ambalo ni Israeli. Kwa hiyo wale watoto 12 ndio wamewekwa kuwa malango. Na hapa Yesu anasema kanisa langu malango ya kuzimu haitalishinda. Mimi sijaelewa kwa nini malango ya kuzimu yanatushinda. Nafikiri ile swali tujiulize, alafu tupate majibu, alafu tuje tulilete tujifundishe. Roho wa Mungu atufundishe katika hili. Why? Kwa nini malango ya kuzimu? Kwa nini mamlaka ya kuzimu inalishinda kanisa?